Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
E bana, niko na Esma Platnumz katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium. Sister, mambo vipi?
Poa, vipi?
Kama kawa.
Fresh.
Ni mara yako ngapi kufika Kigoma?
Ah, hii mara yangu ya kwanza.
Kwa nini sasa brother kila siku alikuwa anakuja, wewe ulikuwa wapi?
Ah, mimi nilikuwa nakimbia. Kila nikiambiwa uje naambia nitakuja jamani. Nitakuja. Sasa siku yangu imefika ndio leo nimekuja.
Ulikuwa unakopa tena?
Hapana, mimi katika akili zangu nilikuwa najua Kigoma ni vile kijijini. Yaani vile unavyoambiwa sijui watu wana nani wale waha wana nani maudongo. Kwa hiyo basi maudongo dongo. Kwa hiyo
Hizo story ulikuwa unachukua kwa nani Esma?
watu yani jinsi walivyokuwa, yani jinsi mwenyewe tu nikaona ile migebuka migebuka nikasema yani huko ni shombo tu. Yani katika akili yangu. Kwa hiyo nikawa naona kwa hiyo kile nikiambiwa nije naona lakini nilivyokuja huwezi kuamini. Nilimwambia mjomba wangu jana nikamwambia sikiliza, mimi hapa nataka nije nifungue duka la vitenge
Huko Kigoma. Hii ni exclusive kabisa, tunalifungua wapi?
Kigoma huku huku.
Kigoma sehemu gani? Kigoma kuna Ujiji, kuna Mwanga, sijui kuna wapi.
Sasa Mwanga si kwenye vitenge kuna Mwanga. Nitapopata sehemu yoyote nitafungua.
Tuzungumzie kidogo safari yako ya kwenye treni mpaka unafika Kigoma ambapo brother yako ndo asili yake hapa. Safari ilikuwaje kwanza?
Ai, safari ilikuwa raha sana, tumeenjoy, tumecheza, tumekunywa, tumekula, tumelala, na uchovu pia ulisaidia.
Mmechoka? Popote wanasema, popote unapomwona Esma kuna Juma. Umejuaje? Juma yuko wapi?
Yule pale.
Ah, Juma yuko pale. Hivi kwa nini mnapendana hivi? Kwa nini mnapendana sana Juma?
Kwa sababu ni mshikaji wangu sana, tunaelewana na hisi tabia zetu zinaendana.
Unamjua lini Juma?
Miaka mingi sana sasa hivi nahisi mwaka wa 10. Wa 10 7 8.
Peti yuko wapi?
Peti yuko South Africa. Yuko Dubai na mtoto.
Yuko Dubai na mtoto. Unahisi leo angekuwepo ingekuwaje?
Ingekuwa fresh tungeongozana kama bata.
Na wale wa Mbeya kule Instagram tungewaambiaje?
Wambea washazoea haya mambo, wanajua tunapumzishana afu tunarudiana. Kwa hiyo haya mambo washazoea sana.
Kupumzishana kurudiana una maana gani?
Yaani ndio hivyo hivyo ulivyoelewa, ndio hivyo hivyo bwana.
Bwana Esma, hebu tuzungumze serious kidogo. Unajisikiaje for the first time kwanza unafika Kigoma, alafu kwa mapokezi ambayo unayaona, unaweza kumweka Diamond Platnumz katika ligi gani ya muziki?
Kwa mapokezi ninaona kwa wale popo na jinsi nilivyoambiwa maana yake. Kwa wale popo, wewe ukoona popo kwani?
Nimeona popo wengi.
Uliona wenge?
Lakini sijui maana yake.
Maana sasa mimi ndo nakwambia. Wanakwambia hivi, ukiona popo wengi wanakuja vile walipotoka. Kwanza wale wanatoka Burundi. Kama hujui nakupa hiyo. Wale popo wanatoka Burundi. Burundi wanakuja hadi hapa. Kwa wale popo walitoka Burundi walijua kuna mtu mkubwa anakuja.
Tuliwaita au tuliwakaribisha?
Hatujawaita, wao ndo wamekuja kutupa baraka. Yaani unaambiwa ukishaona popo wakubwa vile wanakupa baraka. Wengi vile. Yaani wanakukaribisha kwa baraka. Ukimwona mmoja ndio ujue kinachofuata hapa. Hata ukijikuna unasema kichwa kinauma, sharogwa. Lakini ukiona popo vile ujue kwamba wanakupa baraka nyingi na alafu wanakwambia ni mtu mkubwa ameingia.
Lakini Esma,
Yaani
hasa hawa, sikiliza kwanza Esma, hawa ambao wanasema kwamba ni imani za kishirikina tunawaambia vipi sisi?
unataka kutuambia wale popo tuliwachukua hasa anatumwa na nani popo?
Wametumwa.
Jamani.
Sasa tuambie bwana.
Jamani sikiliza, kuna imani za kishirikina, ndio tuna ushirikina, lakini bwana hata hivyo, hata popo wapi? Hapana kwa kweli.
Lakini watu wanasema hakuna msanii yoyote ambaye alishakuja popo akawa kama vile
Ndio maana nikakwambia hivi ni baraka, alafu mtu mkubwa, yani wao wenyewe wamestuka, wameona Kigoma kuna mtu mkubwa, walikuwa wanaambizana jamani, leo kuna mtu mkubwa inabidi tukampokee. Yani wanaenda kila mti. Tunajua sisi shughuli zetu shughuli zetu ni za usiku. Tunajua kwamba shughuli zetu sisi ni za usiku, lakini leo kuna mtu mkubwa, yani mkubwa sana anakuja, lazima leo tuungane.
usiku.